Mheshimiwa diwani namfahamu, ni diwani wa Mpwayungu.
Amewafungulia kesi kweli hao wananchi?
Ni kweli wamewafungulia kesi,
Hebu mtafute jioni hii mwambie aache upuuzi huo.
sawa, lakini hapa hayupo, hapa
Ndio nakwambia mtafute jioni hii mwambie aache upuuzi huo.
sawa.
Mwaka jana 2024 Antoni Sakalani alikuja kwenye familia yetu ya William Luhamo na kuomba tumuuzie shamba lenye ekari 28 ambayo liko barabarani kwa ajili ya kulima zabibu. Shamba hilo tunalitumia kwa ajili ya chakula na watoto nyumbani. Mheshimiwa Sakalani alitumia dalali ambaye alikuwa anatushawishi kwa ajili ya kumuuzia. Kama familia tulikataa, lakini baadaye tukaona kwamba ni diwani, ngoja tufanyaje, tumwambie atubadilishie shamba lingine. Tukamwambia tafuta shamba lingine lenye ukubwa wa ekari 28. Mheshimiwa diwani akatafuta shamba kwa mama huyu ambaye sasa hivi amemfungia mtoto wake hili Dandejepa ekari 28. Akasema kwa sababu shamba lile ni chafu nitaongeza na milioni 2. Tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka jana akawa ametupa.
Huyo mtoto amefungwaje? Amewekwaje?
Ndio naomba unisikilize mheshimiwa.
Ilikuwaje hilo la mtoto?
Hiyo ya mtoto. Sasa baada ya hapo tulivyoenda kusafisha lile shamba aliyokuwa ametubadilishia la Hilda, Hilda akasema mimi shamba na Antoni hajanunua, rudini kwenye shamba lenu anawatapeli. Tulivyorudi kwenye shamba letu akasema tumrudishie hela yake ambaye alikupa ametupa milioni 2, akasema rudisheni na riba milioni 2 na laki 8. Baada ya hapo Antoni Sakalani yule yule dalali akatufungulia mashtaka kwamba lile shamba ni la kwao, alipewa na baba yake mzazi. Ile kesi akatupeleka mahakama ya mwanzo, mdogo wangu amefungwa kifungo cha nje, mama huyu ana kifungo cha nje. Hiyo kesi ya ardhi iko Baraza la Ardhi na Nyumba wilaya, kila siku tukienda ni tarehe toka mwaka jana mheshimiwa, hata kulima hatujalima. Na huyu mama alienda kulimiwa shamba lake na Antoni na matrekta mawili na amepanda mahindi. Mheshimiwa Lusinde anajua, DC anafahamu, mwenyekiti wa wilaya tunashukuru kwa kutusaidia mheshimiwa. Mpaka sasa hivi tuko matatani maisha yetu. Yule mtoto gerezani hajatoka, walikuwa wanapambania shamba lao lisilimu, akaenda kuwekwa ndani na polisi.
Haya, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hebu tuambie hili jambo likoje? Na watu wa baraza la ardhi wako wapi? Tuna watu wa baraza la ardhi hapa. Hebu tuambieni likoje hilo. Tulieni tusikilize hawa mama. Hebu sogeni hapa kina mama wanne hao mliosema. Yes.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kweli tulipokea huo mgogoro na tukakutana pande zote mbili, kuwemo tulimuita diwani, na ni kweli mara ya kwanza diwani alitaka kununua hilo eneo, lakini baadaye akajitokeza mtu mwingine akasema hilo eneo ni la kwake na akaifungua kesi. Hilo shauri liko baraza la ardhi, na kama ofisi tumewasaidia kwa ajili ya kuwasaidia kuongezea msaada wa kisheria. Lakini pia diwani tulikaa naye kama kiutawala kumwambia kwamba kile kinacholalamikiwa anatakiwa akifanyie kazi. Na yule mtoto ambaye amefungwa miezi 6 pia tumetafuta wakili kwa ajili ya kumkatia rufaa ili aweze kutoka. Kwa hiyo na hata jana nilikuwa naongea na wakili, aliniambia shauri ile limetajwa wiki ijayo. Kwa kama ofisi tumemsaidia kutafuta wakili ili yule mtoto aliyefungwa ambao ni mgogoro wa baba na mama, hayo madhara asiweze kuyapata.
Okay.
Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, swala la diwani niliongea na uongozi wa chama, wakasema wao kwa sababu ni diwani wao na wao ndio waliompa udhamini, na kwa kuwa migogoro iko mingi kule Mpwayungu, uongozi wa chama uliniambia wanaanza kulishughulikia kimaadili ya chama.
Sasa huyo haya, yule mwingine aliyejitokeza aliyefungua kesi ni nani?
Aliyejitokeza kufungua kesi anaitwa John William.
Sasa kama amefungua kesi na wamiliki wapo, wamezuiwaje kulima? Mbona wamezuiwa kulima?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, yani mara ya kwanza kama mgogoro ungekuwa kati ya William Luhamo na Mheshimiwa Diwani Sakalani, lakini akajitokeza mtu mwingine John William akasema eneo hili ni la kwake, ndio akawa ameenda kufungua kesi baraza la ardhi. Na kwa mujibu wa familia wanasema John William ni kama vile ametumwa na Mheshimiwa Diwani.
Na ndio maana sasa baada ya kukaa na viongozi wa chama wakaniambia wao wanalichukua wakalishughulikie kwa taratibu za kichama. Kwa hiyo tukimtafuta mheshimiwa diwani kwenye karatasi hatumpati.
Tuna mtu yeyote wa baraza? Tuna mtu nani mngemtafuta?
Yaani kwenye zile nyaraka zinazowasilishwa kwenye hiyo migogoro, ukitaka diwani anakuwa anatajwa, lakini kwenye nyaraka unakuta hayupo. Lakini familia wao wanasema hao waliofungua hizi kesi kwamba wameelekezwa na mheshimiwa diwani. Lakini pia kama
Hebu wasogezeni hawa wa familia tena, sijaipata vizuri. Hebu wako wapi? Wasogezeni, sogezeni hapa niwaone. Hebu sogeni hapa. Wasogee kwenye mic hapo. Hebu niambieni, ninyi shamba mnalima tangu lini?
Hili shamba tunalima toka 2008.
Tangu lini?
Kwa hiyo tulipokuwa tunamiliki lile shamba mpaka sasa hivi, mpaka huu 2026 tuna miaka 18 tunamiliki lile shamba.
Huyu aliyejitokeza mlitaka kuuza,
Ni dalali ambaye alikuwa anatushawishi, anasema hili shamba ni la barabarani, diwani
yule dalali aliyekuwa anawashawishi ndo amejitokeza anasema la kwake.
anaitwa John Wilfred Mdoda.
Ndo amejitokeza anasema ni la kwake.
Alafu tulipo tuna vidhibiti vya diwani mpaka sasa hivi katufungulia mahakama ya mwanzo anatudai milioni 30. Kuna mwenyekiti wetu wa kijiji.
Alisha hiyo ni ya nini?
Yaani baada wale mashahidi kuona tunavunja mkataba akasema kwa nini wamemfezesha, akaenda kumshtaki mwenyekiti wa kijiji milioni 15. Huyu kijana anadaiwa milioni 30 ambaye ndio mwenye shamba na mke wake.
Anadaiwa kwa ajili ya nini?
Kwa ajili kwa nini waliandika hii nani huu mkataba wa kuvunja baada kwamba ametubadilishia shamba batili ya huyu mama, tukamrudishia hela yake, akasema turudishe milioni 2,800,000, wakati yeye alikuwa ametupa milioni 2 na hizo heka 28 ambapo hili shamba huyu mama alikuwa hajauza. Na baada ya kurudi kwenye shamba letu akasema naombeni milioni 2 zangu na 800,000, tukamrudishia.
Mkamrudishia.
Ndo akaenda kushtaki mahakama ya mwanzo.
Sasa hii 30 hiyo ameshtaki kwa ajili ya nini?
Tumemchafua jina lake, yeye ni diwani, kwa nini tumemchafua? Na hivi hapa na sama hizi hapa Antoni Sakalani ambazo zinatoka mahakama ya mwanzo. Hizi hapa tuna vielezo kamili mheshimiwa.
Ninyi mna fedha, mmepokea hizo 30 anazodai.
Hapana, yani yeye ndo anatulipisha. Kwa nini sisi lile shamba tumerudi pale? Sisi tungepambana na Ilida amnyang'anye. Sisi hapa tungeendelea kung'ang'ana shamba la Ilida, kwa nini tumemdhalilisha? Ndo akaenda kufungua kwamba kesi forgery, kwa nini tumemzalisha, tumlipe milioni 70.
Yupi katibu wa mkoa yuko wapi wa chama? Haya, kwanza mkuu wa wilaya nakushukuru kwa kuwa umefuatilia hilo jambo. Ngoja nimkabidhi mwenyekiti wa chama pamoja na mkuu wa mkoa. Mwenyekiti wa halmashauri, hivi halmashauri si moja. Huyo mheshimiwa diwani yuko wapi? Huyo diwani hii si wilaya moja. Diwani huyo yupo? Mwenyekiti wa halmashauri unamfahamu huyo diwani?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, namfahamu.
Hebu tuambie hilo jambo likoje?
Hii issue,
Unadaije fidia kwa wananchi na mali ni ya kwao wameacha kuuza?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii issue naisikia leo, sijawahi kuisikia. Nasema mbele za Mungu, hata hawa mimi sijawahi kuwaona kwenye baraza. Lakini pia Mheshimiwa diwani namfahamu, ni diwani wa Mpwayungu.
Amewafungulia kesi kweli hao wananchi?
Ni kweli wamewafungulia kesi.
Hebu mtafute jioni hii mwambie aache upuuzi huo.
Sawa. Lakini hapa hayupo.
Ndio nakwambia mtafute jioni hii mwambie aache upuuzi huo.
Hapa sawa. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri.
Na achague moja.
Pole sana.
Kama nataka kuendelea na huo upuzi,
Pole sana. Pole sana.
fanyaje kazi za kitapeli tapeli hivyo? Haya, mama zangu andikisheni hapo. Siliongei kwa sababu lishafika level ya ngazi ya mahakama, sitaki kuongelea sana upande wa mahakama. Lakini kwa hili la kitapeli tapeli hilo tunaweza tukashughulika nalo kiserikali. Tumeshamwambia mwenyekiti wake, atamwambia kama ana watu wenye busara watamshauri. Mambo ya kipumbavu kabisa hayo.